Kwa ajili ya kuwakabili.
Wewe bana unaweza kuitega Mamelodi babu? Hivyo waweza kuitega kwa Mamelodi kwa akili yako? Timu ambayo inachukua mazoezi wachezaji wamefungwa vitambara. Yaani maana yake nauliza hata muweke mifumo gani tunaweza kuitega. Yaani ile inaitwa yani kisayansi tunahitaji. Yaani kuna neno moja la kisayansi nimelisahau kwa sababu sio sayansi, wana sayansi tunajua. Lakini kuna kitu fulani yani wanasema wanatumia lugha nadharia. Yaani kwamba tunaweza kujifunga vitu alafu tukautambua mfumo wako ni mfumo gani. Kwa hiyo yeye aingie mfumo wa kucheza rede, aingie mfumo wa 572, aingie mfumo wowote na majini ndani, lakini atapigika kwa sababu yule ni timu kubwa, video analyst ana nini, ana mavideo kibao, mfumo ni ule ule, hamna mfumo mwingine duniani. Kwa hiyo hawezi kubadilisha mfumo wote Gamondi. Ninachosema mimi kwamba hamna cha udhaifu, wale wamekula chuma mbili kama kawaida. Hawezi kuniambia eti wewe uachie pointi 3 alafu ukiangalia mpinzani wako mtani wa jadi yuko chini, hapo itakuwa bado pointi 4, alafu niambie tu umechezesha udhaifu ili wewe upate kuficha mbinu zako uje kumua Mamelodi. Huyo rais mwenyewe anayeendesha hiyo timu kasema mimi timu ile siwezi, wewe kocha uje kuziba mifumo pale, hamna kitu.
Baada ya draw, wazee wa Yanga wazito walikaa kikao na kuisema kwamba kama tulimweza mtani wetu Mamelodi nani bwana, kwamba tusiposhinda kimbinu za uwanjani basi tunajua tunashinda vipi.
Na nakwambiaje? Wao si washazoeana hizi Simba Yanga, Simba Yanga. Wakasema kwamba amemwona mtani. Kwani mtani akicheza ligi ya ndani anakuwaje? Si unamwona dhaifu, lakini akitoka kimataifa mtu anachukua 6, anachukua 7. Sasa wao wajidanganye waseme kwamba wamemuweza mtani kumpiga goli 5, kwa sababu mtani wamempiga goli 5, lakini huyo alimpiga goli 5 ka draw na mtu ambaye yeye kamfunga goli 2. Kwa hiyo ujue kwamba mpira unabadilika. Sasa sijidanganye, hii ni international volley au hii ni international competition. Kwa hiyo ikiwa international competition ucheze na Mtibwa, ucheze na Geita, ukajua unapiga 5-5. Hapo unacheza na Mamelodi Sundowns. Bingwa Champions of African Football League Cup ni bingwa. Kakutana na miamba. Alafu leo huyu mwingi rais eti na ficha. Alafu bunduki zenyewe unazozificha ndio hizo zinajiweka injury, zinapokea bahasha. Leo hii mnaonekana kwamba nyinyi wadhaifu. Nyinyi tuje hesabieni mwaka robo, nyinyi mliwaambia Simba ni mwaka robo. Leo hii mwaka robo mtaionja nyinyi. Na tena hapo bahati bahati mmeingia makundi, mmefika. Lakini mwakani ya makundi sijui kama mtaingia.
Ila wao ndoto zao zilikuwa ni kuqualify tu katika group stage basi.
Sasa zile vimberengo mberengo na kuongea tantarira za kusema kwamba tunahitaji malengo twende zetu tukaingie nusu finali twende moja kwa moja, nyinyi mmeingia robo finali, tuonyeshe mwaka robo. Sasa ndo tunaonyesha. Au wameongea tantarira tarabu zao za kusema sisi kila siku mwaka robo. Sasa wao wameingia mwaka robo, wasibadilishe kauli ya kusema kwamba wao ambition yao ilikuwa makundi. Hakuna mtu alikuja qualify. Basi ingekuwa ambition kwenye makundi, walipoingia kwenye makundi tu wangejitoa, wakasema bana sisi tutajitoa, tushafikisha lengo letu. Lakini sisi ambition yetu nusu finali afu kuchukua kombe. Yaani kwanza tukichukua nusu finali kwamba ni ambition tu kwamba lengo tumeingia alafu tunaendelea mbele. Yaani sisi ndio ambition yetu. Sasa tuna ambition kwamba tumefikia hapo, alafu hata tukiendelea mbele ni bahati. Sisi tunautwanga. Tukiingia nusu finali baridi, tukienda juu kama kawaida, hiyo ndio tunaoitaka. Lakini wao wakisema kwamba hataki tu nusu finali, hakuna timu ulishindana afu ukasema uingie nusu finali kwamba eti ambition yangu magrupu. Ungeingia kwenye magrupu ukajitoa basi.
Kwa hiyo Yanga mpira wake wa kubahatisha.
So bahatisha tu. Ana do. Yeye ajifunze kwanza kwa mkubwa, then baadaye akishajifunza ndipo aanze aende akopi mafaili, baadaye aje atakuja kuwa sawa. Lakini wewe unaingia tu nyumba ya mtu from nowhere afu unaleta jeuri, tutakupiga kuni. Yaani wewe unaingia tu kwa watu afu umekuta mchele ujidao utakao unayo ule. Lazima tukushike mkono tuweke kwenye mchanga chini, tunausigirita afu tunaambia kaa pembeni.
Yuko form kuliko mtani wake.
Fomu tunaijua kwa sababu mashindano ya klabu bingwa kule hatuangalii fomu, kule tunaangalia tu sketi na tunaangalia na shati. Uniform atabaki nazo huku huku ligi kuu. Kwa hiyo sisi kule pira lolote kokote, ukiangalia Al Ahly haikuwa nzuri lakini alichukua kombe. Hivyo hivyo alisema unga, sigara, hiyo wao walikuwa fomu, walisema hii timu tukikutana nayo, nyinyi mmekutana na unga tutaipiga 4, wakaja hapa wakachomoa dakika za mwisho hapa. Alafu wakaja tena wakala kidude kule. Akati sisi tumeenda tumedraw kwake. Haya, utamwambia huyo mtu ni fomu. Haya, tuambie fomu wako umeingia na pointi 8. Simba ambaye mbovu kaingia na pointi 9. Nani yuko fomu hapa? Hebu nijibu wewe ndugu mwandishi.
Kauli mbiu tuna Pacome.
Zuzua nyuma mwiko.
Kwa kupredict tu kwa safari hii ambayo Yanga anaanza nyumbani, unadhani mgeni rasmi wa timu yao atakuwa ni nani?
Hii mechi ya kesho kutwa? Nadhani mgeni rasmi atamweka yule jamaa kuzimia. Ili huyu mgeni rasmi sana yule kuzimia, ili mfariji asije akazimia apate furaha. Huyu ndo mgeni rasmi.
Watu wengi nasikia wametabiri Mwamnyeto bwana, ili watu waende na sabuni uwanjani.
Bakari Nondo Mwamnyeto, Solex Kitasa huyo. Ataingia na sabuni nyingi tu, tutaitabidi tuweke tu oda nyingi za sabuni zipo. Alafu tuna lile tangazo letu la sabuni tutaliweka. Oda tutazichukua nyingi, mgeni rasmi akiwa Mwamnyeto, oda tutazichukua nyingi watu wakamalizane kama ndugu mwandishi ulivyosema. Sijasema mimi lakini maneno yako.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu ametaka bwana, kuna muda tuweke ushabiki na tuweke taifa kwanza. Kwa hiyo wana Simba muungane na wana Yanga katika kulivuka hili.
Mama, tunakupenda sana, tunakujali. Kwenye goli unatupa milioni 5, milioni 10, lakini mama tusamee kwa hili, kwa sababu wao walipokea wageni, wakawaonyesha mahoteli, wakawaonyesha tugange, yanayokuja ni ndwele.
Yaliyopita si ndwele.
Yaani leo inageuka, yanayokuja ni ndwele. Sasa ndo tunaangalia tena nakwambia mimi nanunua uzi wa Ubuntu Botho. Yaani usiseme kwamba eti tuungane na Yanga. Yaani mtu anataka kuchafulia CV tuungane naye. Hayo ni maneno tu. Yaani sisi mama utatusamee. Tutakuomba sana tusamee mama yetu. Lakini sisi ni Mamelodi Sundowns. Mwanzo mwisho. Tena wakija mpaka hoteli tutawaonyesha Serena. Sisi kila mmoja apiganie lake. Sisi tutapigania timu yetu ya Simba Sports Club na Al Ahly, wao nao wapiganie na Mamelodi. Wakipigwa zao ni zao. Sisi ni Simba tutapiga zetu.
Neno moja kubwa kwa watani.
Watani, kaeni mkao wa kula, jiandaeni tu mshiriki nini kombe la Premier League, mjitahidi tahidi na FA. Najua nini ngawaisani mshakosa. Kwa hiyo piganeni haya mawili, hili la tatu jitoeni tu mapema. Msiliweke ni mawazo nyinyi. Shirikini kama mlivyosema group stage mshaingia, kanaeni mikono, sisi wanaume tuendelee na kazi mbele.
Ukiwa na uzi wako wa Ubuntu pale Taifa, unatoa ahadi gani kwa wana Yanga endapo watashinda?
Yanga endapo atashinda na akiwa na uzi wangu wa Ubuntu Botho, kila mmoja atakayetoka nipige kiko, yani bao, yani kofi ile kelbu. Unajua kelbu apigwe na huku. Kila mmoja mshabiki wa Yanga nipige kelbu, lakini nikishinda mimi watanikoma.
Kwa nini?
Mimi sinajua nina uhakika bana, mimi nachukua mazoezi, nimefunga vitambara, alafu watu wale ambao wako vile waje kunisumbua ndugu yangu, wachezaji wenyewe ndio hao mifu nini vimeo. Ana wachezaji vimeo. Leo kavunjika huyu, kesho kavunjika huyu. Na yule aliyekuja yule aliyetibiwa nini sijajua matatizo yake kwenye goti. Sisi tunaenda kwenye goti tutamalizana naye. Au utatuambia nini?
Tele bien.
Tele bien, Mutombo ela Bavier de Mamelodi Sundowns, le Yanga in Lupaso in Benjamin Mkapa. So très bien, très bien le Simba Sports Club, le fans Levante to Benjamin Mkapa. Très bien, très bien, très bien.